Yes guys, welcome back again to Raipenda Evans Online TV. Of course, I have been telling you that without you, this channel is heading nowhere. Bila kupoteza muda, make sure kwanza umelike, make sure you are in the right track by subscribing. Kama ni mara ya kwanza, make sure umesubscribe hapo chini. Kisha kwenye comment section you are going to let me know where you are watching me from. Kaunti gani, nchi gani ama eneo gani. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Oscar Sudi, ally of William Samoei Arap Ruto. And I have been telling you that if you want to know Raila Amolo Odinga has said what, just pay attention to Junet. If you want to confirm what has Uhuru Kenyatta has spoken, just pay attention to Jeremiah Kioni. Then Rigathi Gachagua, just pay attention to Governor of Nyeri Kahiga. Kwa hivyo utakuja kutambua kwamba these leaders have their own mouthpieces ambazo pia zina wazungumzia pale nje. So bila kupoteza muda, we want just to see what William Samoei Arap Ruto has said through Oscar Sudi. Oscar Sudi is the mouthpiece of William Samoei Arap Ruto, and I told you, Oscar Sudi is posting this one. There is no doubt Murima is at the core of this government. No one has an issue with the majority of leaders from the mountain, save for one ill behaved character. Even his replacement will surely come from the mountain. Sure bet. Unaona? So these people are serious, they want to impeach Rigathi Gachagua. And that's why unaona Okiya Omtatah, ukiona nikwambia kwamba Okiya Omtatah, ukiona Okiya Omtatah anaingilia kitu, ujue mambo imechemka. And this is the first time for Okiya Omtatah to speak out about a impeachment of Rigathi Gachagua. I want just to listen, then we finish.
Is what you have rejected. And I want to assure you that the struggle for good governance did not collapse. The struggle for good governance continues, and it is in phases. The first phase, the one that fought against the finance bill, was successful. It achieved its goal. And there are many battles lined up by the young people to make sure that we do not end up with a basket case. Kenya is a republic. We are going to keep it as a republic. We are not going to allow anybody to do things that cannot work for a republic. And where I stand, I think IDs that expire is a no-go area, because IDs that expire basically mean that you will be locked out of elections, and they can be used to suppress elections in areas whereby those controlling the power of the state feel they do not have support. Renewal of those IDs will be difficult. So for us, we are here and we are united, and we don't want IDs that expire. We want IDs that are permanent and that can be used for registration of voters and other functions. We are also saying that we have reached a point whereby the taxes are unbearable. Right now, for people who have got salaried income, you'll find that they're paying about 35 to 40% in income tax. So we have gotten to a point whereby people can't pay, and therefore people won't pay. And very soon we are going to have a hashtag, won't pay, can't pay, won't pay. We are going to have the hashtag, can't pay, won't pay, because if you can't pay, then you don't pay. So we're going to boycott taxes. The other thing, there's a lot of theft in the Republic, theft of right from the counties to the national government. We also want to start a hashtag and a proper campaign of Stop the Steal. We want to change from a war on corruption to a war on the corrupt. We want to deal with the corrupt people, smoke them out, and make sure that this country is governed as a republic under the rule of law. And those are the few remarks I would add on what my friends have said. I have nothing more to add, unless you have a question for me.
What about the SHA?
The SHA thing is arrant nonsense. You have seen the trouble it has caused, and we are going to fight it. We are going to make sure it is quashed and we go back to NHIF. There is no reason why you can, no sensible person replaces a good thing with a bad thing. NHIF was working well. NHIF just needed the liberating it from corrupt management by allowing competent people to take over, and we'll go on well. But they brought the SHA thing. But the SHA thing is basically, as what you have seen already, is a fraud scheme to steal money from the Kenyan taxpayers, from those who pay premiums. And we have said we are going to fight it, and we are going to resist it, and we are going to make sure that it does not succeed in that As part of the campaign which we are going to which we have dubbed, or let me say, the campaign whose hashtag is Stop the Steal. We are going to stop the steal, and SHIA is part of the steal, and we are going to stop it. The impeachment motion, I think, is utter nonsense, and I think that we'll wait to see what evidence is tabled, and then a personal vote according to the evidence and the law. But as regards the issue of impeaching the Kenya Kwanza government, my position has always been that impeach Ruto and get Gachagua for free. The two go, the two people waende pamoja. Ndio wengine wanasema kufa dere, kufa makanga, si ndio? So we want to impeach Ruto and then we get nani for free. Gachagua, of course, comes as a package, as an addition to that. So the point of impeaching Gachagua and leaving Ruto to me makes no sense. Kenya Kwanza government can't govern, they should go. But it's a diversional tactic that is going to buy them some time by focusing the nation on the wrong issues. Thank you.
So Okiya Omtatah is saying that he want both William Ruto and Rigathi Gachagua out of the government. There is no need of impeaching only Rigathi Gachagua. Unaona watu wangu? So hii kitu ikienda pale kwenye Senate, I'm sure kwa sababu unajua Okiya Omtatah is speaking on behalf of the opposition and pia anazungumza kwa ajili ya kisimamia wale senators ambao pia wako pale ama peacemakers. Unaona? Pia anajaribu kusimama on that side. Unaona watu wangu? So tukiachana mambo ya Okiya Omtatah, jinsi ambavyo ameweza kuzungumza akisema kwamba William Ruto and Rigathi Gachagua wote waende nyumbani. Hiyo inaashiria kwamba Rigathi Gachagua watu wameanza kumsupport ama kumdefend. Unaona? So wakisema William Ruto aende nyumbani na Rigathi Gachagua, it will be very hard to William Samoei Arap Ruto. So option ambayo William Ruto atakuwa nayo ni ku make sure Rigathi Gachagua haendi kuwa impeached in order for him also to sustain inside the government. Unaona watu wangu? So hiyo ni mambo ya Okiya Omtatah. We want us just to see now that Okiya Omtatah has realized that William Ruto is serious with the impeachment of Rigathi Gachagua. So William Ruto, we want to see ni nani ataweza kumpick kama running mate ama kama replacement of the deputy president. Tunataka kuangalia majina ambayo yameweza kudedicatiwa pale, ambayo ni majina manne. We want just to make analysis about those names. Number one, first name is Kithure Kindiki. Kithure Kindiki, we understand that Kithure Kindiki amewekwa kama mtu wa kwanza ambaye pia William Ruto anaweza kuwa anampick kama running mate, kwa sababu it's a must to pick a running mate from Mount Kenya, jinsi ambavyo umeona William Ruto ameongea kupitia kwa Oscar Sudi, kwa sababu ensure, kwa sababu hakuna siku William Ruto ataamua kuachana na ile mountain, kwa sababu anaelewa kwamba mountain ilimpatia kura mingi, but pale kwenye mountain kuna mgawanyiko. Rigathi Gachagua ameenda na Mount Kenya West and William Ruto kuna uwezekano ya kupick running mate kutoka Mount Kenya East. That's why unaona wameweka Kithure Kindiki. Kithure Kindiki, kama ningekuwa Kithure Kindiki ningeachana na hii kiti ya deputy president, kwa sababu hii kiti inasumbua sana, na Kithure Kindiki pia atapitia hayo mashida, kwa sababu mashida yalianza kukumba pia Kithure Kindiki wakati ambapo walikuwa wanampick kama running mate 2022. Unaona? So ikagonga mwamba. Of course watu wengi walikuwa wamemvotia, my MPs wengi walikuwa wamemvotia, but utakuja kurealize ya kwamba William Ruto decided to pick himself. Unaona? Akapick Rigathi Gachagua. So hiyo kiti bado inaendelea kusumbua, kutakuwa tena na mvutano. Number 2 ni Anne Waiguru. Anne Waiguru, by the way, Anne Waiguru, for me I can support Anne Waiguru akuwe running mate kwa sababu ukiangalia Kirinyaga, Anne Waiguru has done nothing there. Hakuna kitu Anne Waiguru amefanya. Na Anne Waiguru pia unajua, kando na iwapo hata Rigathi Gachagua ataweza kusustain ama ataweza kukosa kuwa impeached, Waiguru pia anajaribu kadri ya uwezo wake mwenyewe kuweza kujisukuma pale ili awe deputy president 2027. Na pia Anne Waiguru huyu bado anaangalia future, anaangalia 2032 aweze kusimama urais. Unaona watu wangu, hiyo ni mambo ya Anne Waiguru. So for me, I can support Anne Waiguru awe running mate. Hapo maybe watakuwa wanafaulu kabisa. Next, Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah is a majority leader and Kimani Ichung'wah, for me, I'm not sure kama William Ruto ataweza kupick Kimani Ichung'wah kwa sababu licha kwamba amesupport impeachment ya Rigathi Gachagua mostly, but it will be chances ya William Samoei Arap Ruto kumpick kuwa kama running mate ziko chini kwa sababu people will mock them. Unaona, watasema kwamba this person hawezi akuangi mtu wa kunini, yani anakuanga against some leaders. Unaona? So Mount Kenya hawataweza kumsupport kwa sababu ukiangalia vizuri Mount Kenya wameanza kumuongelelea vibaya zaidi kwamba walimkosea wapi. Unaona? Huyo Kimani Ichung'wah. So for me, Kimani Ichung'wah sidhani kama ataweza kufaulu hiyo kiti. Number 4 wa mwisho ni Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, we understand that ameweza kufail kusupport impeachment of Rigathi Gachagua. Unaona? Na hiyo pia inaenda ku create problems between yeye na bosi yake William Ruto. Unaona? Uhusiano wao unaenda kuanza kudidimia. Ukiangalia vizuri wakati wa finance bill, Ndindi Nyoro hakuweza kulaumiwa zaidi na people from Mount Kenya. Unaona? Watu walilaumu Kimani Ichung'wah, Oscar Sudi, wale watu tu ambao unaelewa kwamba walikuwa na kiherehere, walikuwa kimbelembele, unaona? Ndio ukakuja kuona kwamba Kimani Ndindi Nyoro alikuwa anasherekewa sana. Alikuwa anasherekewa sana na people from Kiharu. Na pia ukiangalia maendeleo pale amefanya mengi zaidi. So kulikuwa na chances ya Ndindi Nyoro kuweza kuwa running mate wa William Samoei Arap Ruto, but kwa sababu amefanya blunder ya kukosa ku impeach, kusupport impeachment of Rigathi Gachagua, basi uhusiano yake na William Ruto inaenda kudidimia na sidhani kama ataweza kufaulu. Maybe itakuwa tu running mate lazima atatoka from Mount Kenya East. Unaona watu wangu? So hii mambo inachemka kabisa, inachemka watu wangu. So I don't know your thoughts, utaniacha kwenye comment section jinsi ambavyo tutakuwa tunaendelea kuzisoma, pia tukiendelea kuona na kufuatilia comments zako. Umesema nini? Una rectify ama kama tuko pia na makosa kwenye hii channel, make sure una rectify ili turekebishe watu wangu. Kwa hivyo allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Siku njema, bye bye.